رمز النقاء، سرت والتقوى ضيائي خلف خير الأنبياء.
إن لي نفسا أبية إنها تأمى الدنية، إن دربي يا أخي قدوتي في سمية.
فليقولوا عن حجابي،
لا وربي لن أبالي.
فليقولوا عن حجابي.
نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور المحدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. أيها الإخوة، قد روى الإمام مسلم عليه رحمة الله من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول عليه الصلاة والسلام قال: رغم أنف ثم رغم أنف ثم رغم أنف. قيل: من يا رسول الله؟ قال: من أدرك أبويه عند الكبر أحدهما أو كليهما فلم يدخل الجنة. Ndugu zangu katika iman, katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna ar-rasul alayhi salatu wassalam qala: raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun. Qila: man ya Rasul Allah? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema raghima anfun, amekula hasara mja ambaye adraka abawaihi, amewafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya kuwa baligh, akawa na wazazi wake wawili, inda alkibar, wakati wazee wake wakiwa katika hali ya utu uzima, ahaduhuma, mmoja wao, au kilaihima, au wote wawili wakiwa hai. Kisha yule mwanadamu kwa fursa hii aliwafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kujaliwa kuwa na wazazi wake wawili, falam yadkhul, kisha akapata hasara ya kuweza kutoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, jana kulikuwa kuna mama mmoja amejifungua mtoto wa siku moja. Mtoto yule katika TV ya ITV, taarifa ya habari wametangaza, akamchukua yule mwanaye, mama yule Kisha akaenda kumtumbukiza katika shimo la choo. Mtoto yule Allah subhanahu wa ta'ala hakumkadiria awe mwenye kufa wakati huo. Wapita njia wamepita wakasikia sauti ya mtoto, wakaja wakavunja choo, wakamtoa mtoto katika mfuko wa plastiki akiwa hai, wakampeleka hospitali akiwa katika hali yake ya afya, na madaktari wakawa wamethibitisha kwamba mtoto yuko katika hali iliyokuwa nzuri. Ndugu zangu, angalia neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa ametuwafikisha, tukawa tumelelewa katika mikono miwili ya wazazi wawili. Angalia bahati iliyokuwa mbaya kwa yule ambaye aliyowafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala akapewa ujauzito, kisha mwisho wake ukawa kwenda kumtupa mwanaye kama yule. Ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabati ya kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Ndugu zangu katika imani, ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo nilikuwa tayari nimekwishaitaja mbele yenu, amekalili tamko hili mara tatu kwa kusema raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun, yani amekula hasara mja ambaye. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wanamwambia, qila man ya Rasulullah, ni nani aliyekula hasara? Qala rajulun adraka abawayhi inda alkibar ahaduhuma au kilayhima falam yadkhulu aljanna, mtu ambaye amewafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala akawa na wazazi wake wawili waliomlea wakapata tabu kwa ajili yake, akiwa amebaki mmoja au ameondoka au wako wote wawili hai, kisha mwanadamu kama huyo anaondoka katika mgongo huu wa ardhi hali ya kwamba hakupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, hakuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ni hasara ambayo iliyokuwa kubwa mno. Ndugu zangu katika iman, katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah, ambayo iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari wa Muslim, anna Rasul alayhi salatu wassalam alipoulizwa na Abdullah bin Mas'ud, qultu ya Rasul Allah, ayu al-a'mal ahabbu ila Allah, ni amali gani yenye kupendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Abdullah bin Mas'ud anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni amali gani ambayo Allah anaipenda kuliko amali zingine, Allah anairidhia na anaipenda? Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwelekeza Abdullah bin Mas'ud na umma wake ambao wote kuanza mpaka siku ya Kiyama, anamwambia amali yenye kupendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, as-salatu ala waqtiha, ni kuswali kwa wakati wake. Qultu thumma ayu, kisha amali gani yenye kufuatia yenye kupendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala birru walidaini, kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Qala thumma ay, qala aljihadu fi sabilillah. Kisha ya tatu Mtume sallallahu alayhi wasallam akaitaja kwamba ni jihadi, kwenda kupigana, an takuna kalimat Allah, iwe kalima ya Allah hiya al-ulya, iwe juu. Angalia jihadi ilivyokuwa inawajibu na ni faradhi pindi inapokuwa imesimama, lakini